Wajumbe wa kamati ya fedha, uongozi na mipango katika halmashauri ya wilaya ya Busega mkoani Simiyu wameipongeza ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Busega na timu yake kwa usimamizi madhubuti wa miradi ya maendeleo ya wananchi. Wajumbe hawa wametoa pongezi hizi wakati wakikagua ujenzi wa jengo la mama na mtoto zahanati ya Bushigwamala na ujenzi wa darasa la awali shule ya msingi Karago. Timothy Mayala ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Busega na Richard Magoti ni diwani wa kata ya Imalamate.
Huko nyuma kwa halmashauri yetu fedha mara nyingi zilikuwa zikipelea, lakini ni washukuru na kuwapongeza injinia, nafsi yako yote, afisa manunuzi, nafsi yako yote, mtu wa TASAF, nafsi yako yote kwa kazi kubwa iliyofanyika hapa. Value of money inaonekana, lakini na bado tuna salio ambalo limefanya nini, limebaki. Niendelee kuomba hiki kilichoonekana hapa basi kwenye miradi mingine kionekane.
Yale walioyafanya wameyafanya kwa ukamilifu, na naongezea tu kule kusema kwamba kilichofanyika hapa kifanyike ama na idara zingine, ili at least serikali nayo kuipa nafuu kwamba tuna wafanyakazi ambao ni waaminifu. Maana unapobakiza pesa na kazi imeonekana vizuri, hata kama imepangiwa iishi, lakini kulingana na ule usimamizi mzuri, ukiweka na ufuatiliaji, kiwango cha vitu ambavyo vinahitajika kiko sawasawa, basi inaonyesha kwamba wafanyakazi ambao walikuwa wanasimamia ni waadilifu na waaminifu wazuri.
Sasa kinachosisitizwa hapa ni suala la utunzaji wa miundombinu.
Mimi niendelee kuwaomba watumishi wa kituo hiki tutunze jengo hili, tutunze miundombinu hii ili kwamba malengo ya serikali pamoja na kuonekana thamani ya fedha, lakini pia tuendelee kuona sasa na utunzaji wa vifaa tiba vilivyoko humu na jengo letu kwa ujumla, utunzaji uwe ni sehemu ya kipaumbele.
Mratibu wa TASAF wilaya ya Busega Ntuji Mpandachalo anasema jengo la mama na mtoto zahanati ya Bushigwamala limegharimu zaidi ya shilingi milioni 73.
Ninapotoa taarifa hii, ujenzi wa jengo pamoja na miundombinu mingine ambayo ni sehemu ya jengo hili umekamilika kwa 100%. Jumla ya fedha zilizotumika kwa maana ya fedha za TASAF na fedha za na mchango wa jamii mpaka sasa ni milioni 67,537,366 na senti 07. Fedha kiasi cha shilingi milioni 11,200,000 ambayo ni salio ambalo shughuli zake bado hazijapangwa. Faida za mradi, ndugu mwenyekiti, mradi huu unatarajiwa kuboresha huduma za uzazi kwa kina mama wanaojifungua kwa kuhakikishia mazingira safi na bora na salama ya kujifungulia. Ndugu mwenyekiti, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia afya, nguvu, maarifa na ari ya kuendelea kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza nguvu nyingi katika uboreshaji wa huduma za afya kwa kuweka mazingira mazuri ili Watanzania wote waweze kupata huduma bora za afya.
Ujenzi wa jengo la mama na mtoto zahanati ya Bushigwamala ni katika kuhakikisha kwamba wajawazito wanapata huduma bora, na ujenzi wa darasa la awali shule ya msingi Karago ni katika kuhakikisha kwamba watoto wanaosoma darasa la awali shuleni hapa wanakuwa na mazingira rafiki ya kujifunzia. Kwa habari na makala kemkem, endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu na peji rasmi za halmashauri ya wilaya ya Busega.